Kamati ya siasa ya Mkoa wa Tanga imefanya ziara katika bandari ya Tanga ili kujionea maendeleo ya mradi wa kuongeza kina katika bandari hiyo. Akizungumza mara baada ya kujionea mradi huo, mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga Henry Shekifu amesema wao kama wasimamizi wa ilani wameishukuru serikali kwa uboreshaji wa miundombinu katika bandari ya Tanga.
Hapa tulipo tupo kwenye gati ambayo kwenda chini, yaani kwenda chini ni mita 13, ambapo utaona kabisa kwamba eneo hili ni karibu mita 200 zimejengwa kutoka ukuta wa zamani kuja ndani ili meli kubwa ziingie. Na ukiangalia hela zilizotumika, mtu akikwambia tunaweza useme siamini, kwa sababu ni hela nyingi na inaonekana kabisa kwamba kama mtu kuangalia huwezi kuona faida. Faida ambayo ni kubwa sana kwa sasa, meli kubwa zitaingia Tanga, na meli kubwa zikiingia Tanga ni uchumi wa Tanga unapanuka. Kwa hiyo kwa msingi ambao unauona, kwanza tumsifu sana rais wetu, tusifu sana serikali yetu, imefanya kazi nzuri.
Mhandisi Mwanaisha Ulenge, mbunge wa viti maalum, kwa niaba ya wabunge wa mkoa wa Tanga, amesema nia yao ni kuona uchumi wa Tanga unakuwa kupitia bandari hiyo na kuiomba serikali kuboresha njia ya reli katika bandari hiyo.
Muunganiko wa reli na bandari yetu tunasema ni jambo la msingi sana kuhakikisha tunapata shehena za kutosha bandari ya Tanga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo amezitoa, takriban zaidi ya bilioni 400. Awamu ya kwanza ilikuwa bilioni 172, awamu ya pili bilioni 254. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunashukuru kwa mitambo ambayo imeletwa bandari ya Tanga pia. Lakini bila mikakati ya kuongeza shehena, ina maana bandari ya Tanga bado tutapiga mark time. Kwa hiyo swala la reli ni miongoni mwa mikakati hiyo. Tunaomba sana sana reli ya Tanga mpaka Arusha iweze kufanya kazi. Reli hii imeshakarabatiwa. Reli hii imeshakarabatiwa karibia kilomita 400 zimeshakarabatiwa, lakini mpaka sasa haijaanza kufanya kazi. Tunaiomba sana serikali, sisi wananchi wa Tanga, bandari ni uti wa mgongo wetu. Tunaomba serikali ihakikishe reli ya Tanga mpaka Arusha inaweza kufanya kazi ili tuweze kupata shehena inayotoka Arusha na Kilimanjaro, ambao kwa karibu wanakimbilia bandari ya Mombasa, wakati wale ni Watanzania na wana bandari karibu hiyo kwao. Tunaomba sana serikali hili liwe ni miongoni mwa kipaumbele bandari ya Tanga ili tuweze kupata shehena za kutosha.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati hiyo wakaelezea matumaini yao kwa bandari ya Tanga mara itakapofunguliwa.
Ni swala la faraja sana kwa wafanyabiashara wa Tanga pamoja na kanda yote ya kaskazini hii. Lakini nachoomba, nachosisitiza, bandari hii isiwe inapanuliwa tu kwenye makaratasi, ipanuliwe na ifanye kazi. Maana hii ni utekelezaji wa sera zetu za CCM, utekelezaji wa ilani ya CCM. Kwa hiyo sisi kama chama ni kwamba lazima tusimamie bandari ifanye kazi. Na vile vile tuone sasa wafanyabiashara kweli wanakuja Tanga.
Nimefurahi kuja kuona hapa bandari yetu ambapo jinsi imeboreshwa, na mimi kama mwanamke lakini pia ni kiongozi wa wanawake ambao ni kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri iliyofanyika hapa. Lakini mimi ninachokiona hapa bado tatizo, tumeshaambia sisi kama wanawake, mama rais ametuambia kabisa tujitahidi tuweze kujikwamua kiuchumi. Na kina mama wengi katika biashara, wengine wanafanya biashara nchi za nje, China na maeneo mengine. Lakini sasa tatizo linaloliona hapa kwamba kuna masuala ya barabara, kiunganishi cha reli mpaka kwenda maeneo mengine kutokea hapa kwenye bandari, lakini swala zima la barabara za kuweza kufungua mizigo ambayo inawekwa katika sehemu ya kuhifadhi kupeleka katika mikoa mingine, mimi ningemuomba Mama Samia pamoja na mambo mazuri aliyoyafanya hapa, ili tuweze kufanikiwa sisi kama wanawake, tufunguliwe njia ambayo itatokea hapa Tanga kuanzia kule Mwambani, ambayo itokee kwa huko nyuma kwenda kufika hapa Korogwe iendelee. Lakini vile vile kuna njia nyingine ambayo kupitia Mkinga unaenda Moshi mpaka unafika huko Same. Ikifanyika hivi sasa, wakina mama wanatoka kule vijijini wakiwa wanaagiza mizigo yao ambao wanatoka huko China na maeneo mengine, watakuwa na urahisi na mizigo.
Nimpongeze mama yetu Rais Samia Suluhu Hasan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya katika sekta hii ya bandari. Tunaona gati hili limepanuliwa kwa ajili ya kupokea meli kubwa zaidi ili mizigo mingi zaidi iweze kufika katika bandari yetu ya Tanga.
Kwa hivyo mimi ninawatia shime vijana wa mkoa wa Tanga. Ukamilishwaji wa bandari hii, sisi kama vijana wa mkoa wa Tanga tutapata faida kubwa sana za kiuchumi. Kama ambavyo tunafahamu, meli zikifika hapa basi vijana ndio watakao kuwa wanatumika kufanya shughuli mbalimbali za kubeba mizigo kutoa hapa na kupeleka pale. Kwa sisi kama vijana wa mkoa wa Tanga tunalisubiri kwa hamu sana ukamilishaji na upanuaji wa bandari hii, ili sasa sisi vijana wa mkoa wa Tanga tuweze kunufaika. Kama ambavyo tunafahamu uchumi wa Tanga ni bandari. Kwa sisi kama bandari hii ikikamilika kwa wakati, tutafaidi sana matunda yatakayotokana na chama hiki cha Mapinduzi kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Naye kaimu meneja wa bandari ya Tanga akaelezea uhitaji wa reli katika bandari hiyo na kusema kuwa reli itasaidia kutoa mizigo kwa haraka bandarini hapo.
Tanga tu bandari yoyote ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi lazima iwe connected na reli, kwa sababu bandari mzigo unapokuja hauishii pale bandarini, lazima uende kwa wananchi. Sana njia rahisi na njia ambayo ni si ya gharama kubwa ya kupeleka mzigo kwa wananchi ni njia ya reli. Sasa kuna kipande cha reli ambacho kinaunganisha bandari ya Tanga na reli yetu ambapo hivi sasa kipo hakifanyi kazi, lakini sisi kama TPA tumeamua kukifanyia kazi kwa ajili ya kufacilitate kutoa mizigo bandarini na kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kimsingi tunalifanyia kazi na baada ya muda mfupi tutakuwa tumelitoa. Kwa hiyo mzigo utakaotoka bandarini utaunganishwa na njia ya reli ili uweze kwenda kwenye destination point.
Pamela Chaula, Tanga TV.